Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Najua utakuwa umekutana na clip fulani hivi mtandaoni ambayo ina trendi sana ikimuonesha comedian Mr. Black akiwa anaongea na mwenye nyumba wake, ambaye mwenye nyumba alikuwa anaona watu wanahamisha vitu nyumbani kwa Mr. Black, na kana anamwambia, bwana mwenye nyumba sio mimi huyo, kumbe watu wanamuibia. Sasa tuko leo 8L sawa Club Pub, ambapo ni sehemu ambayo Mr. Black amefanyia hiyo video. Sasa tunakuzungumza naye mwenyewe hapa Mr. Black atuelezee, umfahamu pia Mr. Black, mmoja kati ya vijana ambao wanajitafuta kwenye swala zima la comedy na wanafanya vizuri pia huko mitandaoni. Mambo vipi mzee?
Kama kawa mzazi.
Mzee wangu bosi kama bosi.
Kwa nini bosi?
Si mbona umevaa bosi hapo?
Ah, nimekutambulisha kwa sababu ya maneno.
Tajiri.
Haya, nakubali tajiri.
Maana utambulisho wako pia umeonekana upo pub, kwa hiyo lazima ukija ATL pub lazima kidogo mfuko uwe mzuri. Kwa hiyo ni definition tosha kabisa kwamba wewe ni boss.
Yeah, ATL bwana wanapokea kila mtu ambaye anachokipata basi aje kukitumia kwa raha musali kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mr. Black unafahamika hivyo mtandaoni. Nataka nikufahamu kidogo, jina lako halisi ni nani, unaitwa nani, unakaa wapi?
Ah, jina langu halisi ni la ajabu sana. Mimi jina langu naitwa God's Able Kingsley Msamila. Naitwa God's Able Kingsley Msamila, ndio jina langu.
Okay.
La kilokole kabisa, yani upuzi unaofanya hata wachungaji wanasikitika. Yeah, yani mlokole kabisa, maskini ya Mungu. Ndio hivyo.
Mlokole kabisa.
Kabisa kabisa.
Akikuja kuwa mtu wa hovyo.
Kwa hovyo, yani mpaka mwenyewe nilishtukiaga, nikaga peke yangu nalia basi.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine tukufahamu kidogo, ni mwenyeji wa wapi, mkoa unaotoka na nini?
Mimi mwenyeji ndani huko I mean Bagamoyo.
Okay.
Yeah, Bagamoyo ndani huko ndo sehemu yangu ambapo nimelelewa kuanzia na umri wa miaka 2 mpaka na kuja kukua hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeingia katika ulimwengu wa comedy, wewe ni comedian. Pengine nataka nifahamu hii ndoto yako ya kuwa comedian ni kitu ambacho ulikuwa toka utotoni unakipenda au ni hobby ambayo au ni fani ambayo umekuja ku raise ukiwa mkubwa tayari?
Hapana, ni ndoto ambayo nilikuwa ninayo tangia nimeanza kusoma. Nimeanza kujigundua darasa la 4. Kwa nikawa natamani kuigiza, sio kuwa comedian. Kuigiza, lakini kuigiza ndani yake niwe na ucheshi ucheshi. Yeah, basi maisha yakawa yanabadilika hapa katikati. Nimefika form 4 na nini, nikajikuta nipo katika stand up comedy.
Umeshiriki pia?
Nimefanya sana.
Okay.
Huko nimeweka kambi yangu sana.
Okay.
Mwisho wa siku nikaona kama hainipatii kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nikaona nijitoe ufahamu, nirudi huku kwenye mambo ya clip clip. Yeah, ndo nimeingia rasmi na namshukuru Mwenyezi Mungu, muda mchache watu wameanza kunifahamu
Nani ambaye amekuinspire zaidi kwenye kazi yako?
kwenye comedy. Wameniinspire wengi sana, wameniinspire wengi wengi ambao nilikuwa naona kabisa ni wanachokifanya ni chepesi lakini kinakuwa viral. Wengi wameshaisha, kina Joel Master, kina yeah, atavimba na yule. Joel Master atavimba sana pumbavu zake. Yeah, amenishawishi pumbavu zake. Ameshawishi pia kina Mr. Mwanya. Ni mabro ambao walikuwa wanafuatilia fuatilia kipindi hicho. Yeah. Yeah.
Nyumbani vipi? Wanapokeaje kazi yako ambayo unaifanya ya comedy?
Nyumbani kipindi nasoma walikuwa haitaki kwa sababu walikuwa wanaona hamna future. Yaani unajua ukiachana na usanii, ukimwambia tu mama mimi nataka niwe mchekeshaji, sasa wanahisi kama unaenda kuwa taila, unajua zile pale. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi wanaanza kuona matunda na nini deals ndogo ndogo. Wanakubali, wanasupport sana vibaya mno.
Okay. Sawa, clip yako imetrend sana. Naweza kasema una clip nyingi ambazo zimefanya vizuri, lakini naweza kasema hii ni clip ambayo imetrend zaidi. Ukiangalia mastaa mbalimbali, kina Nandy, kina Ludiva na wengine kibao wameweza kushare pia kwenye Insta story zao, wamefurahishwa na kile kitu ambacho umekifanya. Na ATL Pub ndio ambayo sehemu ambayo ulikuwa umefanyia hiyo clip yako. Nataka nifahamu kwanza, wewe ni mkazi wa huku Banana ATL ilipo au ulikuja kikazi zaidi? Au unakuja kula monde huku?
Ya huku nilikuja kula bata. Ya, na sehemu ambayo nimekuja kula bata nikaelekezwa kwamba oa ATL ni pub ambayo haina muda mrefu sana, lakini imekaa Kinyamwezi na sisi tulikuwa tunatafuta sehemu ya Kinyamwezi, unajua. Ya, kwa hiyo nilivyokuja hapa nikakutana na washikaji wakanipangilia mambo mawili matatu, kama basi njoo hapa tufanye kazi. Ya, kwa hiyo sikuona ugumu kutoka huko kuja huko. Ya, kwa sababu pia pa Kinyamwezi na pia deal walionipa ni nzuri, nikaja nikafanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, idea ilikuwaje ulipokuwa unashirikiana na baba muhusika mwenyewe mwenye ATL Pub? Sasa bwana, nataka nifanye kitu hichi. Yeye alikuwa surprise kiasi gani?
Mara ya kwanza nilivyokuja hapa nilikuja na washikaji. Nilikuja na washikaji, nakumbuka mwanangu mshikaji wangu alipigiwa simu kweli na mwenye nyumba yake.
Ni kweli kabisa.
Ni serious. So yeye aliambiwa, yeye mwenye nyumba yake yupo Kibaha. Umeona eh? Sasa tupo Banana huko. Kwa akapigiwa simu akaambiwa bwana, kwa nilijua tulivyoenda da, wewe ukwenda tu da kwenye matembezi. Kumbe wewe ni yako uhame. Akashtuka na amani tu jamani. Hivyo hivyo akalalamika sana, mama nyumba mimi sipo huko jamani. Nipo huku mimi. Ongea na marafiki zangu. Kwa hiyo nikawa naongea nao mimi nikaa nacheka sana. Na hawa washikaji nitafuta tufanye hilo dili. Basi nikasema story ya kwanza ni ya mwanangu. Yaani story ya kwanza kabisa nitaifanya ya mwanangu ila kivyangu vyangu mimi.
Kwa hiyo ni kisa cha kweli kabisa.
Cha kweli kabisa kabisa.
Okay.
Na sikuamini kama kitachekesha kwa sababu yeye mwenyewe tu amekasirika baada ya kuona kichekesho ambacho nime vibaya mno.
Alimai ni mshikaji.
Yaani kwa nini kwamba unaona sifa sasa unajua zile? Yeah, nikasema na alivyolalamika ndo nikapata hasira nikamwambia sasa hiki na kiposti cha kwanza kuliko tangazo lake lolote.
Okay.
Yeah.
Na mapokezi yake umeonaje kwa upande wako? Yalifika katika level ambayo ulikuwa unategemea?
Yamenishtusha kwa sababu ndo tangazo langu la kwanza kufanya. Sikuwahi kufanya matangazo, nimeyakataa mengi. Ndo tangazo ambalo yani hata nilivyotajua bei sikushtuka, yani unajua zile yani ndo tangazo la kwanza nimelipokea kwa uwepesi na nini, nimejitoa sana na nini, na ndo tangazo ambalo limenipeleka mjini sana. Kwa hiyo nimeshtuka kwa kupokelewa lile tangazo.
Okay, umesema kwamba kuna madili mengi ambayo umekuwa ukipata lakini umekuwa ukiyakataa. Kwa nini ATL Pub ukawaamini ukasema acha tufanye kazi?
Cha kwanza Banana ni sehemu ambayo mimi nilikuwa mimi nilikuwa ni mkazi wa huku pia. Kipindi fulani kipindi nasoma sekondari. So nilipamisi unajua zile. Yeah, na pia hapa ni pa Kinyamwezi sana. Yaani hapa ni pazuri kusema kweli. Na pia ni wastaarabu, hata kufuata wanakufuata kwa heshima, unajua zile pale. Yaani kabisa wanadhamiria kabisa kufanya na mtu kazi.
Wahudumu wa heshima.
Hata wateja wake pia wanajali. Mimi nilivyokuja tu mara ya kwanza nje na kufanya kazi, niliona nikaona yes kweli. Kwa kiukweli wamejua kunitongoza. Wamenitongoza haswa.
Na umekubali.
Vibaya mno, maharage ya Mbeya maji mara moja. Wameshanatoa. Unafanyaje na nini hivyo ni kwa sababu wastaarabu na nini na pia pa Kinyamwezi sana. Yeah.
Sawa, mimi nataka nizungumze na manager wa ATL Pub. Bana, namhitaji manager wa ATL Pub hapa. Bana, niko na manager wa ATL Pub hapa Banana. Tunaenda kufahamu machache tu kuhusiana na ATL Pub. Hawa ndio ambao wamemtrendisha Mr Black. Amekataa matangazo mengi sana, kwa mujibu wake anasema kwamba ametongozwa vya kutosha, ila kwa hapa imefika stage akawa maji mara moja kama maharage ya Mbeya kwa mujibu wake, lakini sio mimi. Dada, mambo mzima?
Poa.
Meneja unaitwa nani vile?
Mzima. Umi au Swaumu.
Sasa nimeelewa kwa nini Mr Black alikubali hilo tangazo kwa haraka zaidi. Picha linaanza meneja na dimples fulani hivi, pisi kali ya kwenda.
Asante.
Okay, sawa. Unaitwa nani vile?
Swaumu au Umi.
Okay, sawa. Mmemwamini Mr Black. Nataka unifahamishe tu kidogo nini ambacho kilifanya nyinyi binafsi mkaona kwamba Mr Black tunaweza tukafanya naye kazi.
Kama unavyomuona tu mwenyewe mcheshi nini?
Okay. Sawa, baada ya kufanya tangazo, mapokezi unaonaje? Wateja, flow ya wateja hapa ATL Pub?
Mapokezi tumepokea vizuri. Kama vile unavyoona clip imetembea na watu wengi wameipenda.
Okay. Na watu wamejaa hapa.
Kibao.
Wanajaa vizuri.
Kabisa.
Pengine mtu anataka kufika sasa ATL Pub, anaweza kufika vipi? Iko wapi? Lakini pia mna huduma gani hapa ATL Pub ambazo mnaweza mkasema mteja anayetoka wapi huko Vingunguti, anayetoka wapi aje Banana hapa, anayetoka Kawe aje Banana hapa kupata huduma kwenu?
ATL Pub ipo Banana Ukonga.
Okay.
Unashuka hapo Banana. Yaani ukiulizia tu hata mtoto mdogo anakuleta hapa.
ATL Pub. Okay.
Vitu vinavyopatikana hapa kuna shisha. Yaani vitu vingi ikiwemo shisha nini, vinywaji kama hivyo mnavyoviona.
Okay.
Wi-Fi bure kabisa.
Okay. Pub ina wifi. Tushazoea mambo ya hotelini.
Kuna wifi, shisha, yani hivyo vitu vingi tu vinapatikana hapa.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana manager.
Haya, asante, karibuni ATL Pub.
Asante sana mama. Bana Mr Black, bosi kabisa.
Naam kaka. Umeona eh?
Sema sasa hivi umakini nyumbani kwako, sio kuanulia kweli.
Kwamba
Ikakutokea wewe hicho kisa.
wala wanisanue mimi. Ayoshukuru Mungu isinitokee hiyo. Na pale hawana ushirikiano na mimi kabisa, yani ni watu ambao wako busy na mambo yao, yani mimi wanifuatiliaje.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea hivyo ni kweli, labda wanitumie tu text, kaka, hongera kwa kuhama, yani wataniambia kabla, sio kwamba eti wanahamisha ndio wanipigie. Hao watanitumia tu text, kaka, hongera bwana. Naona umepata chumba sehemu nyingine, dadeki. Nipo ATL hapo.
Eh.
Talia sana.
Okay.
Yeah, na pia ni kwamba watu wakaribie sana hapa. Na kama unavyoona ni pabu chache sana ambazo zina free wifi. Yaani da, pub chache sana zina free wifi. Na pia kuna meneja mzuri. Nyewe mnaona. Sio kwamba eti nyewe mtashtuka, jamani Mr Black alipwa shilingi ngapi? Sio kulipwa tu, hata wewe mwenyewe unaona meneja alivyokuwa mrembo, mstaarabu, mtu wa sauti kali, umeona zile pale nini na nini. Ana ushawishi mwingi na nini. So wakaribia hapa, waje hapa, wapo watu wengi sana wa kuwahudumia. Hivyo.
Basi sawa, nashukuru sana. Pengine mtaka kufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii za kupata vipi?
Yeah, Mr Black underscore OG Instagram, TikTok ni black underscore 467. Yeah.
Kwa nini 467?
467 kwa sababu ndio max yangu ambayo sitakuja kuisahau niloipata kitambo sana. Hiyo max hiyo ni max ujumuisho wa mitihani yangu fulani hivi. Ya nikajisema jamani mimi ni 467 kwa sababu kuna max nilipataga katika mitihani fulani vya dini. Nilijumuisha zitakuwa tufikie 500. Atakayefika 500 anapakia 100,000. Mimi nikapataga 467. Nilipata 467 nikalia sana, jamani nimeonewa na nini, nimekoseshwa na nini. Wakanipa kiasi kidogo. So hiyo imeandika katika historia yangu mpaka leo.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa time yako bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Poa poa.